Maua ya serikali, maua ni ya nani? Ya Mungu, si ndio? Ng'ombe nayo ni ya nani? Unakataza ng'ombe ikule maua kwa serikali? Hiyo mchezo ndio sitaki, mwambie mimi sikuji na silipi. Hebu kwanza kata na kupigia, ngoja kwanza na ngoja. Oi, hii bahali yake. So sawa makbul.
Nasema to makabula abana haribu kama abana jua.
Ndio hiyo sasa wa somali makbul.
Ama Ramadhan Mubarak.
Wa Ramadhani wa Mubarak.
Gisateli.
Ndio.
Motobe. What is going on?
Who?
Why ya now?
Why?
Enter out of kitchen.
Come on.
No, why it's gonna putting out?
Can you?
Motobe. No, forever, please. Or to go, why it's gonna put out?
Wacha na hiyo kizungu. Ndio.
Nini ninaendelea hapa? Iko customer amegucha anataka chakula.
Aha.
Oda mimi anagucha kumchugulia.
Sasa huyo hatasaidika kwa leo.
Unamaanisha nini na amegucha hapa ndo asaidike?
Lakini si wao wanaelewa tuko kwa msimu gani?
Mtimu gani simi anachua mtimu ni ya gasi ya kawaida na economy anaenda mbele.
Lakini sasa mimi na wewe na nani anafaa aelewe kwamba kuna msimu ambaye inaendelea ni muhimu sana kwa nchi hii.
Mtobe mimi sikuelewi anamaanisha nini wewe?
Siku na Ramadhani.
Oh, ya mfungo.
Ndio hiyo mfungo. Yenyewe anafunga.
Ramadhan exactly.
Na wakati anafunga unaendangaje?
Abana gula mujana.
Bas kama hapana kula mchana tunapika mchana chakula ya nini?
Mutobe. Guna imani ni Muislamu baga yake ndo anaambua anafunga hii mwezi ya Ramadhani. Wewe uko na imani yako, mimi nako na imani yangu, na ile bei ya customer yako na imani yake. Lakini Mungu tunaomba ni Mungu gapi?
Na moja.
Moja.
Lakini sasa si ni vizuri watu, unajua mambo ikishikaniwa inakuwa nyepesi. Mkifunga tunafunga.
Abana Mutobe. Abana kama wewe mimi anafunga, wewe si lazima afunge. Kwa mfano, wewe hii yenyu anaitwa ache lu
Inaitwa lin.
lenti hiyo wewe anasema.
Ndio.
Mimi anafanya.
Mnafaa hata nyinyi mnashikana na sisi. Mfungo yetu tunafunga pamoja. Mfungo yenu ndio twende vizuri, ikubalike hii maombi yote.
Kila mtu wacha agae na amani yake, si lazima mimi nikifunga mwingine pia ambaye ni nyingine afunge, hapana. Na si lazima ati mimi nimefunga kila kitu ati hakuna kitu ataendelea, gasi asiendelee, sijui nini asiendelee. No, Mutobe. Vitu za kawaida lazima anaendelea. Hapana.
Unajua mimi nilifikiria tunapika tu hii masaa ya jioni, nipika ile wali wa mdaku.
Hapana. Gwacha hiyo utaribu Mutobe. Wala mudagu mimi nagucha na kuonyesha vile atafanya.
Na hii ingine buruburu ya mbuzi.
Buruburu.
Hii mchele.
Buruburu, buruburu. Mutobe, unajaribu kujua kila kitu lakini hujui. Hapana inaitwa buruburu. Buruburu ni hapa town, inaitwa biriani.
Oh!
Biriani hata hiyo mimi nitakuonyesha, hapana haribu.
Na tikiti maji.
Wachana vitu za maji, maji tutakunywa baadaye tu wakati atafungua.
Lakini mimi kama kuna kitu nanifurahisha. Hii mfungo wanafaa wapatie mwaka mzima. Wakati umefunga wewe ni mtu mzuri sana. Unaonekana uko na akili.
Wakati hiyo ngine sina akili, ni mchinga.
Usijasoma hivi.
Unaacha matusi chini ya maji.
Haujaniongelesha bla bla bla, haujaniongelesha paya, unapeleka watu pole pole. Wewe uko unafunga.
Oh, sasa unajua wakati sisi amefunga, si ati tunafunga mdomo kukula chakula peke yake ndo tunachisuia.
Ndio.
Kuna vitu mingi sisi anafaa kufanya. Uwezi tugana mtu, uwezi fanya vitu mbaya mbaya hapana kubaliga, unafanya usharati hapa na pale. Hizo zote unasuia, unaomba Mungu, unaombea Kenya, unagombea kila mtu ambaye yuko Kenya, unaombea kila kitu, unafanyia maombi.
Kila kitu. Oh!
Si ati nifunga chakula ndo usigule peke yake.
Wewe uko unafungishwa kila saa.
Sasa unafaa kupega.
Customer amesema anataka nini?
Jamaa anasema na ugonge mayai 3.
Tatu.
Alafu 2 anajamusha. Hiyo ni ngapi?
Wa tano.
5.
Hii.
Anasema weka chapati na weka mtumbo, weka ugali kidogo gando. Alafu chai ya ilege glasi ngapi? Baka mimi anashindwa ni peke yake ama watu wa chama anagucha na yeye kukula.
Kwani ni poto poko nini toko photomas.
Mimi sijui labda ni hiyo wewe anasema.
Wacha nikufanyie haraka haraka.
We beka, wacha mimi anasobaisa sobaisa yeye hapo anaongelesha ongelesha yeye kidogo kidogo. We fanya fanya hivyo. Sawa sawa.
Uko na mundi mzuri sana, ufungange kila saa.
Asante. Ni kujifunza ni tamu ya maisha, hata baadaye tunafaa kuishi vile vile tu wanadamu, unajua inatulemea. Usijali. Haya beka basi.
Bwana masani aiwa karimu.
Haya Ramadhan Mubarak nasema.
Ingia.
Waalaikum salamu. Waalaikum salamu.
Mogaka. Ni nini mbaya?
Nakusalimia, mbona uelewi lugha? Mimi si Mogaka lakini.
Mogaka.
Nimekuambia naitwa Saidi.
Hehe. Wajua mimi nakushangaa.
Nikukusalimia nilikuwa nakusalimia. Waalaikum salamu.
Mimi ndio ndakwambia salamu alaikum.
Alafu
Alafu wewe useme walaikum salam.
basi wale basungu ndio walikuwa wanasema waalaikum salamu. Sasa wao wanatusalimia asalamu alaikum, na sisi huku sasa Waafrika tunasema waalaikum salamu. Sasa yetu inabaki waalaikum salamu.
Iendagi hivyo Mogaka.
Yes, na usiniite Mogaka tafadhali, naitwa Abdulu.
Hehe. Wakati uliopita uliniambia ni Easter. Ukaniambia sasa wewe unaenda kubeba msalaba. Sasa leo tena umegeuka unaitwa sijui Abduli.
Mwanangu, walisema laki kwamba yaliyopita si ndwele, tuachane na mandwele, sasa tugange ya nani yajayo. Na usiache mbwacha upitao kwa mshale. Hiyo yote ni misemo waliosema. Sasa hakuna hacha ushinde hapa, mimi umeniambia haya yaliyopita ya nini nini, hapana. Mimi ni kiumbe kipya tafadhali.
Sikiliza nikwambie Mogaka, uache kucheza na dini.
Kwani wewe uelewi leo ni siku gani mama? Tuko mwezi gani huu?
Si leo ni Jumatatu?
Ni sawa, lakini ni mwezi ule wa kufuturu.
Angalia hata hauelewi.
Huu mwezi nimekwambia vizuri ni mwezi wetu waitwa kufuturu. Nini ushika
Watu wako Ramadhani. Sasa wewe wasema mko mwezi wa kufuturu. Uone hivyo ni vitu viwili tofauti. Kufuturu ni ule mtu amefunga kuanzia alfajiri mpaka jioni. Jioni ikifika ndio watu wanakwenda kufanya nini? Kufuturu.
Sasa kufuturu na Ramadhani sote ni brothers, sote zinaandamana unyo unyo. Sasa kuna wale ambao hata hiyo mambo ya kufunga, mimi mwenyewe na mke wangu tunafunga usiku chuwaisi wanaweza kucha. Sasa twafunga kuanzia usiku mpaka asubuhi. Siku kufunga ni vile utataka kufunga.
Sikiliza nikwambie Mogaka. Sikiliza nikwambie.
Kifunga milango sawa. Hawachani.
Wewe hebu niambie kilichokuleta hapa kabisa ni nini?
Nimekuja kukuambia siingii kazini, maanake sisi jirani yangu yuachinja na mimi mwenyewe ndio naenda kumchinjia kupasua. Mimi ndio mchinjaji hatari.
Sikiza nikwambie wewe. Nakwambia hivi saa hii dakika hii. Rudi kazini, kwenda kafanye kazi. Hizo stori zako uko nazo sina haja nazo Mogaka.
Na tuliambiwa kabisa, tukaambiwa kuna wengine watatoka na huku, watatuambia mambo ya na huku na ya kule. Sasa sisi mwenyewe tukaambiwa vizuri sana na pasta wetu, tujichunge watu wa aina hiyo.
Muliambwa wewe na nani?
Sasa wewe sielewi kama ni aina ya hao ambao wanatuambia yale na yale na yale, lakini kwa leo wacha tu nivumilie tu ni kwa sababu sitaki kuharibu saumu yako. Wacha sasa mimi ni nini mama kaya wewe mbona usikanisi?
Kwenda kazi. Mogaka, hii ni mwezi mtukufu ya Ramadhani na mimi mwenyewe pia najua. Si ati sijui, si wewe utakuja kuniambia.
Mara nimekuambia na usikize na unipate vizuri ndio uweze kuelewa. Maana yake kaki sioni kama unapata. Mimi asubuhi naitwa Abduli, masaa saa 7 naitwa Saidi, jioni waniita Mahamedi. Umeelewa? Na leo hata sitaki hela, mimi sitaki chochote, nishafunga hata nyama ukinipa sitaki. Leo wacha tu nielekee zangu, leo taenda kula nini zaitwa nini hizi? Vipodosi, twala ugali ya kupaka, twala samaki wa kuchemusha na hayo tu kwa leo. Mimi sina mengi kwa leo. Alamsiki mwanangu.
We. He. Hii ni ugonjwa inataka kushika huyu jamaa.
Umeleta. Oh, wamegucha baite wamechukua wameenda.
Lakini ni kama wamechukua ni mawe ni kama gondade, but wanarudi nadhani watarudi.
Unaongea kuhusu nini?
Hata mimi sijui. Wewe baita ulikuwa umeitisha nini?
Bahari yake. Si nilikwambia nataka unigongee mayai tatu. Nikakwambia hii ingine mbili ushemushe.
Haye.
Nikakwambia kabla hiyo haijaiva uniwekee matubu na shafashi moja. Na hii ugali ya sosa. Hii shafashi kikataa kuisha na hii matubu, nikakwambia nitakula na hii ugali. Sasa umeleta nini?
Oh. Oh, wewe ile mtu mmoja mmeitisha chakula ya watu wengi.
Watu wengi.
Usijali mayai nagongwa. Nagongwa. But unajua kuna gata gani go helches mahali that the volume in the kitchen, in the volume in the balloon, it's forcing it to burst. That is the salting itself, it is cooking for you, it is bringing itself here for you.
Bahari yake.
Oi.
Katika hiyo yote umeongea first technical riches. Kuna kitu niliona kama hiyo?
Sijui, nimeona tu niongee badala ya kunyamaza. Usiboeke.
Ni ya nini unaniambia?
Yaani namaanisha inagucha sahi, nimeshaambiana nagucha. Usijali. By the way, ile bibi yako alipata gasi. Ule siku ile nakumbuka tukua naye.
Sikiza kitu kimoja. Hakuna pahali bibi yangu anakukujia na mambo ya menu na ile kitu nimeitisha.
Oh, usijali unajua. Chakula nagucha sahi please kidogo tu ngoja. Tiku mtoka igin dufti ya mtandufti. Nagucha sahi.
Wacha nikwambie kitu moja. Usisese na akili yangu. Usiniwekaweke hapa wale watu wa kuzubaishwa ati chakula inaiva, chakula inaiva na saa hiyo hata pengine hujawekea chakula. Mimi hutaharibu kazi yangu kwa sababu ya hii kelele.
Chakula iko tayari nagongwa kila kitu nafanywa. Kwani uko na chai aina gani anashindwa kungoja kidogo kidogo?
Si mambo na jana, nakwambia hii sio hoteli peke yake. Hata hiyo chakula sitaki. Wacha nitafute chakula pale kwingine. Hata hoteli sio hii peke yake.
Tiherera tukuja.
Niki nakwambia hii sio peke hoteli peke yake.
Kwa nini unaharakisha na inagucha?
Wachana naye.
Hey, mtu nini baada kidogo ameshindwa kungoja na amegaa hapo kwa muda. Hey, Mutobe. Mutobe angalia gasi ile amefanya gasta mgucha beta imetuacha ameenda.
Asalamu alaikum ndugu yangu. Salamu alaikum. Ndugu yangu ni wewe na kuongelesha jamani, na kusalimu.
Unaongeleza? Sisi sikuwa nimesikia mbia mono msuri.
Asalamu alaikum. Lakini ndugu yangu sinaona umevalia Kiislamu freshi, naona ndugu yangu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa alhamdulillah gaki.
Lazima tuonyeshe upendo.
Nashukuru. Najua mimi nimebatizwa last week.
Mtume kubatizwa. Waislamu tangu lini wakabatizwa? Hiyo ni ya Wakristo.
Ni tulifanywa nini? Tulifanya
Ndugu yangu Muislamu anaslimu.
kwa hiyo streaming.
Hivi umefikiaje wewe paka?
Walisema nifanye tisi kabisa nitasilimu.
Wewe kafiri wewe.
Kabisa. Sasa waendaje? Waenda hivi?
Mimi naenda hivi lakini ndugu yangu wewe waenda wapi?
Nafika hapa tu kununua vipodosi, viroboto, vidosho vya kufungua Ramadhani, kufungua.
Mtoto wa kiume vipodozi wafanyia nini?
Okay, naenda kuchukua chakula, nichanganye, nipike vizuri.
Ndugu yangu. Mapochopocho.
Ndio naam.
Lakini ndugu yangu unaenda msikiti upi?
Waenda tu msikiti yetu, tunaenda chini ya muti ilichomeka.
Pole pole. Chini ya
Bacha tu ni mimi niende kwa sababu ile maswali unaniuliza ni mingi sana. Na wewe si wewe unaelewa hii maneno. Unajua vitu zingine kama unaelewa elewa, lakini kwanza kuuliza mtu msikiti unaenda wapi sijui nini wakula nini nini nini, hata maswali mengine sasa itakuwa wewe kwanza kabisa kwanza mtu hawezi sasa.
mama yangu, huyu nkafiri huyu.
Wewe naona unaniangalia nini wewe na wewe si Muislamu.
Kobe kobe. Ha.
Samahani, samahani nimewachelewesha kidogo.
Shughuli hapa na bale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni sana.
Aya.
Ala, we ni nini wewe unakuja kurukia
Wewe toka.
Jua gani wewe?
watu hapa line?
Tulieni, tulieni tafadhali.
Unarukaje line hapa?
Kama ulikuwa na haraka si ungekuja jana.
Ah, we.
Tafadhali tulieni please, tulieni.
Aende huko nyuma.
Chakula ni mingi atatosha kila mtu. Sawa sawa.
Tuko hapa tangu asubuhi.
Haina shida, chakula atatosha ni mingi sana. Na alafu naona mama mzee hapa nyuma yenu. Habana mzuri nyinyi fuchana kugucha mbele. Ana hiyo nguvu ya kusimama mami. Gucha hapa mbele tafadhali.
Haya, asante, asanteni, asanteni.
Lazima tuonyeshana lazima tuonyeshane heshima kwa wakubwa. Yes. Kwa hivyo vile nyinyi anachua hii ni mwezi mtukufu ya Ramadhani. Mwezi ambaye tunafaa kuonyesha ukarimu zaidi. Tunafaa kuonyesha mwezi ya kupendana zaidi vile tulikuwa tunapendana. Mwezi ya kushare ile kitu uko nayo na wale hawana, hata kama ni mbichi, hata kama ni ile imeiva, unashare na wenzako. Sawa sawa. Ndo sasa kuna ndugu yetu Mwenyezi Mungu amebariki yeye, akasema wacha agumbuke ile watu hawana, ndio akatuletea. Sawa sawa. Na sisi tumufanyie maombi, tumufanyie dua zaidi, Mungu amuongezee. Sawa sawa.
Insha Allah.
Inshallah. Karibuni sana. Haya mami.
Shukran, shukran.
Asante sana. Karibu mami.
Allah ibarik.
Amin, amin. Karibu, karibu mami. Na tuendelee kufanyana tu.
Shukran.
Haya, karibu sana. Unajua ile unabatiana Mwenyezi Mungu ile kitu unachitolea anakufanyia double, ni mara mbili anakufanyia.
Shukran.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ati bilioni moja. Tuweze gu. Kuna wengine najua wamejelewa watagucha saa hii. Yes. Asante sana ndugu yangu. Karibu. Kama kuna mwingine unajua mkono na kidogo hachiwezi, unaweza mwambia aguche, chakula ni mingi anatosha.
Pilipili.
Mogaka. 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 Ha? Ni mimi sioni vizuri ama ha? Kasimu. Ama si Kasimu huyu? Kasimu. Kasimu. Si yeye na wajificha nini hebu? Una hata haya wala hujui vibaya. Wewe si ulitoka nyumbani kwa umefunga? Kanzu iko wapi?
Nimemwagikiwa na matope nikapeleka dubi.
Muongo sana wewe, muongo.
Hey, ni mama, nasikia kelele kutoka huko, kwani kuna shida? Shida kwa anakusumbua?
Ni huyu ni mtoto wangu.
Na mbona mwambatani kimaumbile?
Mtoto wangu wa ndugu yangu.
Oh. Na sasa shida yake ya kikula iko wapi mama?
Shida yake akila, shida sikula.
Hey. Ehe.
Shida ni kwamba yeye ni mtoto wa Kiislamu na saa hizi anafaa kuwa amefunga.
Haja. Ni Muislamu huyu?
Aitwa Kasimu.
Hapa basi twamuita Kajaka baba.
Mimi sijui kule alitoa hiyo, hajatuambia, na alitoka nyumbani akiwa amefunga.
Basi anakuja kufungulia hapa kwa sababu kila siku anakula hapa mara ngapi? Tatu kwa siku. Kwanza hii ndio ya nne leo.
La haula, subhanallah. Ati
Ndio hiyo.
Urongo.
ukweli. Funga mdomo, kwani hawa wanawazimu? Usiniambie.
Ama labda kuna, unajua labda kuna matatizo.
Matatizo ya nini?
Mimi mgonjwa.
Ugonjwa gani Kasimu? Acha kujibandika ugonjwa.
Alsas inauma.
Alsasi imekuja leo.
Nakuwa mbaya
Hana alsas, hana lolote.
na anakula.
Ni mlafi. Ukijibandika ugonjwa ujue Mungu atakupa huo ugonjwa. Jana hukula biriani mwenye alsas.
Hata hii anakula saa hii iko
We unakuanga namna gani pia we matope?
na kuwaka namna gani wewe ndio huwezi heshimu ile dini uko ndani yake.
Wewe unathamini tumbo sana kumliko Mola wako. Wewe endelea kula, lakini ukae ukijua haunijifichi mimi, wamficha Allah.
Basi.
Na ulitoka umefunga na kila siku twala daku, na wewe ukija mbio mbio. Sasa wangoja ukija uje uniitishe tende ufungue.
Ehe.
Mimi sina hukumu yako, hukumu yako iko na Allah, na wewe ndio wajua vizuri sana, kwa sababu umesoma madrasa, Wenda darsa, ukifanyiwa kila kitu yote wayajua.
Nasoma kila kitu.
Shauri yako.
Bas, shauri yako.
Hata na hivyo nilikuwa nikitaka mfuko, Mogaka nipe mfuko niweke hivi vitu vyangu niende nyumbani.
Ehe. Usijali mama, enda pale kwa jikoni na kuja kukuletea mfuko eh.
Sawa.
Lakini we ni nini jakababa inakusumbua?
Wewe unakuanga namna gani pia we matope?
Watu wanafunga, wewe unakuja kuharibu maombi ya wale wengine wakati wananyenyekea.
Wewe usingeniambie mama nakuja nijifiche kidogo bwana. Siwe nataka pesa.
Oh, kwa hivyo unajua unakosea.
Wewe waacha bwana.
Haya, saumu makbul. Endelea kula.
Na silipi.
Mama, habari ya leo?
Hmm? Mzuri sana.
Uko salama leo?
Kabisa.
Ah, hata mimi niko salama.
Aha.
Eh.
Nikuuzie nini?
Ah, leo hata sijakuja kuuza.
Ah.
Nimekuja niwe kukutembelea.
Ah.
Niko na kitu yako.
Aki, iko wapi?
Aki, eh. Niko nayo hapa.
Ah.
Naona hii?
Ah.
Hii ni unga.
Aha.
Na hii hapa ni chumvi.
Iko wapi?
Ndio hii. Hii chumvi. Ile kubwa ya 2 kgs.
Oh, umeniletea?
Eh, nimekuletea wewe.
Oh, lete basi.
Nataka ununue. Uko na
Ah, na mimi nafikiri unanipea.
Ah, made.
Hey, mzuri.
Habari ya leo? Ah, mandisi
Mandizi 3.20.
3.20 ya kufuturu kweli, mzuri sana.
Eh. Eh. Eh.
Sister, assalamu alaikum.
Anauza kitu mzuri hapa. Eh.
Anauza nini?
Anauza kwa nini? Si tunauzia kila mtu.
Anauza nini mami?
Anauza unga 30
Oh, anauza bei mzuri.
sana.
Baita unajua saa ni wakati ya kubayana, mimi ananunua anasaidia ile watu hawana.
Eh.
Unajua saa ni wakati ya kubayana Ramadhan.
Ah. Kwa hivyo hata mimi naweza nunua nipeane.
Ani bei mzuri anauza sister.
Oh, sana.
Na mkitu unauza kwa nini unakataa kushika?
Kwanza ni wa kwenu hii, ni msichana ya kwenu hii.
sina.
Eh.
Hebu nione ni gani?
Wacha aone anaweza nunulia.
Si sina pana.
Ah, wacha aone.
Ngoja, ngoja.
Kwani ukiniuzia si utanipatia? Tunaona ni unga mzuri hata chumvi. Wacha aone.
Ngoja, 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 ngoja wewe kai. War ajaib ngoja. Ilahi amar kis. Hichi ni ile chakula mimi alikuwa anapatiana msaada leo.
Ai?
Hii ni chakula mimi nilikuwa napatiana. Ani?
Ya msaada.
Amar ke sarkiwa katoka dar kana gatoka dani asadi. Jamaa tusunde. Chakula ya msaada.